Maombi, ukisoma Agano la Kale unakutana jinsi Mungu alitembea na watu wa Agano la Kale, walikuwa na artikli za mingi zenye zilikuwa zinasababisha Mungu anatembea pamoja nao. Hakutembea na watu muvide. Mungu huyu Mungu mwenye tunaamini Mungu, mie wakati kwa ajili yangu kidogo niko nayo, mi naonaga Mungu anatembeaga kuendelea. Mungu anatembeaga kuendelea. Juu ya nini? Wakati walimwambia huyu bwana alifanyaga, anakuwa kwanza na upendo. Kile kitu Yesu kilimubariki, kikamjenga. Yesu akaona kwamba ni mtu wa upendo, ndio. Habaguanage, ndio. Yeye hakuwage na wivu kukabila zingine, ndio. Yesu akasema kwanza hiki cha kwanza mimi nachiitika ni ve. Anastahili nafika kwake tu. Cha pili, nasi nakuja yeye alijenga. Aliachilia mali yake kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya utukufu wangu. Kumbe huyu mtu anastahili. Anastahili. Sema Yesu akajibu haja ya huyu akida yenyewe alikuwa nayo. Sababu alikuwa mtu mwenye anazoea kuachilia. Unakutana wa Kristo kama Yesu anasema sema haiko na imani kushinda Waisraeli. Tumesema Waisraeli sawa vile kanisa la leo iko shida kubwa. Mtu alishakabatiziwa, alishaamini Kristo, lakini nishasema kwa ile jambo achingaliki na kitu cha ubaguzi. Nyai uliokoka namna gani? Mimi niliendaga nilifanyaga formation kidogo, nikamaliza miaka 2 Buvira. Kufasi kwenye habasemaga Kinyarwanda nilifanyaga pale miezi 2. Na hakuna mwisha niambia mwaramutse cyangwa muraho. Na mimi nilisema hii eneo ya Bafurero. Nilikuwa kwa Bafurero kule. Nilifanya pale miezi 2 pale kusepaki ya pale paruasi ya pale. Niko mstaji. Hakukuwa kama na mhuti iko pale mwenyewe sema Kinyarwanda mimi sijui kama iko. Ile miezi 2 yote hakuna mwenye niambia muraho, hakuwa sikumuona. Ni Kiswahili tu na lugha yao. Lakini wakanipenda sana sana. Nilitoka kule na ile miezi 2 nilikuwa na makoria ngufu ngufu, makoria mengi nilifanyaga miezi 2 na sijemei chakula kwangu. Bora nifungia korina haiko watu ya kwetu mu kidogo mu niveau za kabila. Lakini sababu ya Yesu, maana Yesu yote alishakabimaliza vile.
Ndio.
Kama wewe ungali navyo sasa, ungali nje ya Yesu.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana. Vile Yesu alishakabimaliza havingali tena.
Amen. Amina.
Bila ya kusema huyu ni mtu Yesu akasema namo Israeli, siyaona mtu mwenye iko na imani kama ya huyu akija. Uko Mkristo lakini kukutosha hapo mbili fulani problem, s'il vous plaît. Uko na tumakuta, uko na makuta kidogo tu. Mimi furaha kuitoa mkanisa pana kunegosie, ba mwalimu wanaanza kukuikalisha, kukuelewesha, sijui ba pastere, sijui ba mchungaji, sijui ba nani. No, kama Mungu amekubariki. Amen. Amen.
Amen.
Kama ungali hai, mamangu, babangu, rafiki yangu, mwenzangu, kidogo yako sikia kuachilia bila kukasiriwa. Hata sinkati fra. Haiko alimeta kosa. Hata sinkati fra. Achilia. Samfura kule kwetu ndio bido ya mai. Acha hata ile samfura achilia. Kuwa mwepesi kuachilia. Mwa ile kuwa mwepesi kuachilia na hitaji yako pale pale itasikilika mbio mbio. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unawaza Abrahamu. Abrahamu mwenyewe tunahubiriaka watu. Abrahamu kifuata vyake. Jiulize mtu wa Yesu Mungu alimwambiaga tangu mbele aseme ahame atoke kwao aende muinchi ingine na kung'ata yenda atamubariki kule. Abrahamu alifanya miaka karibuni 90 bado hajapata mtoto, lakini Mungu akapitisha wa malaika kwake kumlango yake. Msuda uko mtu anataka kumlango yako, Saa zingine anaweza kupita kwa mlango yako na iko na kuko objectif fulani, kuko sababu watu wanapishana. Kuko mtu mwenyewe anaweza kupita kwa mlango yako, kumbe ni mjumbe wa Mungu, njoo ufungulifu unalala pale, ukamfukuza basi unafukuza Mungu. Aseme wa malaika wakapita kwa Abrahamu. Deja Biblia haiseme ni wa malaika, inasema ni watu. Lakini aseme Abrahamu kuwapokea yake na kuwafurahia yake, aseme baada ya kuondoka wakaulizana, tufanye nini kwa ajili ya hii nyumba ambayo tumeikalia ndani? Sema mzuri utakutana, bali mwambia mwaka huu siku zingine hivi na hivi vitakuwa hivi, vitakuwa hivi, utapata mtoto. Nilikuwa niko nataka kuzungumza ya kwamba kama unataka Yesu akutendee mema, kuwa na upendo yenye haiko upendo wa uchimbi, upendo yenye iko kamili, upendo yenye haiko ya kubagua, upende huyu katale huyu, hapana. Ya pili, jisikie kusapoti kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Probleme tuko nayo, imani haiyakamata mzuri. Watu wangali wanawazia kama ujifanya hii kazi ya Mungu hivi, huku naifanyizia mchungaji. Kule ndio vile mnasemaga. Hii kazi nikitia matafari pale ngapi, faida ni ya mchungaji, faida ni ya pastor, faida ni ya mwalimu Musa, faida ni ya mama ya Korodi, faida ni ya Rudechumba pale. Kale kakitu balishatufundisha vitu ya kuamini ni kuamini vitu vyenye mtu afanye nini?
Oh.
Haoni. Kama bikingali mukichwa ya Wakristo ni kusema imani ngali inji. Imani haina napata nafasi wakati tunaangalia mie Elia, unasema nikifanya hivi ni kwa faida ya Eli. Basi ungali nyuma ya maandiko na bado huja ndani ya Yesu. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Ni kusema kuamini ni Mungu tunakuja kuomba Mungu hapa. Mungu hakuwake humu mwa hii kanisa. Mungu yuko kwa uko naye. Kwenye uko pale uko na Mungu. Huyu yuko na Mungu. Kila mtu yuko na Mungu. Mungu hatukuye kumtafutia hapa. Tuko naye hapa, tunakuya kufanya nini? Ni munyumba ya Mungu kuja kutukuza ule Mungu wetu hapa munyumba ya nani? Ya Mungu. Ni fasi.
Amen.
Mimi Mungu tunatembeaga naye. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sababu Yesu alisema kama haupende ndugu yako mwenyewe mnaonanaka kila siku mko pamoja, mimi na Musa kila siku, kila siku tuko naye chaque jour. Utapenda Mungu mwenyewe haujaonaka?
Njoo kweli.
Ni kusema nikipenda pasta bila uchumi, mimi napenda Mungu. Mungu yuko pale katikati yetu na pastor. Kama tuko kusinga moja. Kama tuko singa na mama yetu hapa, Mungu yuko katikati yetu na mama yetu. Ni kusema hakuna nafasi nyingine ya kutafutia Mungu, ni kwa mwenzako. Haleluya, haleluya. Ni kwa mwenzako.
Amena.
Ukivua kanzu unaipatia mtu mwenye hana kanzu, umevika Yesu. Mathayo alisema, simeshasoma pale. Si mnahubiria kabla. Yesu alisema ile wakati nilikuwa na njaa, mimi njoo mwenyewe mlipatiaga chakula. Bata muuliza tulikuonaga wapi kwa mlango yetu wewe wa Yesu? Yesu unakulaga maharagi? Yesu unakulaga wali? Yesu unakulaga virai? Unakulaga samaki? Unakulaga dagala? Atawaambia jinsi mlinifanyiziaga ule ule fulani ule, mie wa Yesu mie ndio mlinifanyiziaga ile kitu.
Amena.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kumbe waombaji, tuombe Mungu na tufanye kazi ya Mungu, tuweke matendo kusudi mambo yetu, mahitaji yetu yasikilike, yajibiwe, tujitenge na dhambi. Kisha kujitenga na dhambi, kwa waombaji wanafanyaga tu dhambi tena kwa kuomba siku ya tatu. Hapana, ukishajiangaje kuwa muombaji ni kujisikia kutenga yote mabaya yote unajiepusha, dhambi unajiepusha. Kama makosa itakuwa, utakuwa na wakati wa kusema Mungu anisamehe nimekosa. Lakini hatupashe kuwa watumwa wa dhambi. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Hatupashe kuwa watumwa wa dhambi, s'il vous plaît.
Tunapaswa kujikaza, tunakuwa waombaji wenyewe wanajikaza, tukue wadogo, tukue wa namna gani, lakini jinsi tunatamani Yesu atutendee mema ndani ya maisha yetu. Tujifunze na sisi kuwa na upendo na kutendeana mema na kuungana mkono kwa kazi ya Mungu. Mahitaji yetu yatajibiliwa na jina la Bwana litapata kutukuka na kuinuliwa. Mungu atubariki na bariki neno lake kwangu na kwenu. Amen.
Amen.
Mama mchungaji, tuombe. Karibu.
Sisi sote tutasimama, upendo tutendewe. Sisi tunasimama, kila mtu ajiombee. Kila mtu atajiombea kwenye yuko, kila mtu Mungu amtendee, amsaidie na mtende mema. Pewe sifa Yesu. Maana wewe tunashukuru kwa neno,
Asante,
Mm.
tunashukuru Mungu makubwa kwa neno la mchana wa leo lionekane kupata nafasi kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kanisa.
Mm.
E Bwana, wewe onekane kwa ajili ya washiriki mchana wa leo, neno lako lipate nafasi kwa maisha yao. Neno lako Bwana, wewe utufunze, uendelee Mungu kututia nguvu na kutuongoza, maana wewe ni mwenye uwezo, maana wewe ni mwenye mwangaza, maana wewe ni msaada kwa kila mtu, maana nakutegemea, maana.
Bwana. Ndiyo Baba.